إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ikhwani wa akhwati, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bila kupoteza muda, hebu tukifanye ambacho kimetukusanya hapa, tuutumie muda wetu vizuri. Lakini maadhirata, natanguliza udhuru, nadhani sauti yangu mnaisikia ilivyo, nimebanwa kidogo na mafua, kwa hiyo nivumilieni, sauti sio ya kawaida. Almuhimu mtanielewa inshallah. Kitu ambacho nataka kuzungumza na nyinyi leo ndugu zangu ni swala la ndoa. Mi ndio mada zangu, swala la ndoa. Kama tunavyojua, kama si waume wanalia majumbani, basi ni wanawake. Hili yani wala halina ubishi wala halipingiki. Kuna bwana mmoja anaitwa Dai, anaitwa Dimoso, anasema ndoa ziko CU, sijui wanataje CU na yani ziko taaban, na ni kweli, lilbuyuti asrar, majumbani kuna mambo, na hususan tukipata zile message tunazotumiwa. Juzi ilikuwa Geita na shekhe wangu hapa, Shekhe Hamza Imam Yuzdi, tumezungumza mambo. Baada ya swala kaja kijana anambia, uliyozungumza mimi ninayo sasa hivi, na hivi ninavyokuambia mke wangu nimempa talaka moja, angalau atarudi. Ndoa ni neema. Kwa nini inakuwa ni nakama? Ndoa raha. Allah ametuweka wawili. Mtu kuishi peke yake ni matatizo, wa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yattakhidh sahibata wala walada, hana mke wala hana mtoto, yeye ndio wa peke yake. Lakini sisi mwanaume hawezi kukaa peke yake, na akikaa peke yake pia na akionekana na uwezo, watu wataulizana, yule jamaa ndiye mbona haoi ha? Inna hajata arrajuli lilmar'a wa hajata almar'ati lirrajul ka hajati linsani ila taamin wa sharabin wa hawain sawaan bisawain. Mwanamume anavyomhitajia mwanamke na mwanamke anavyomhitajia mwanamume Ni kama binadamu anavyohitajia chakula, maji, hewa ya oxygen, sawa sawa tu, kwa sababu Allah ametupa ashahwa, matamanio. Sisi sio kama malaika. Malaika si waume wala si wanawake, hawali wala hawanywi. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Lakini sisi na majini, wanyama, sisi tuna matamanio. Na Uislamu pia ukakataza atabatul, utawa, kama alivyo kwamba kuna masista nini, watu wakaa hakuna, ni uongo, haiwezekani, ni kitu cha kimaumbile, haiwezekani ukae hivi hivi bila, labda uwe wewe ni innina. Innina ni yule ambaye jongoo alipandi mtungi, au kama ni mwanamke naye ana matatizo. Lakini kwa mwanamke mzima, mwanamume lazima hawa watu wawe pamoja. Hasa ndoa ni raha. Allah anawaambia wanaume, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Na miongoni mwa alama zake Allah, yani dalili za ukubwa wake na utukufu wake na kustahiki yeye kuabudiwa, ni kuwaumbia nyinyi wanaume, kuwaumbia wanawake ambao wanatokana na jinsi zenu, jinsia zenu nyinyi wenyewe ni watu kama nyinyi, ili litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwa hawa wanawake, kwamba wanawake ndio watakaowafanya nyinyi wanaume mtulizane. Ina maana mume kama hana mke, utulivu hakuna, hata awe na mali kiasi gani. Mtu hapa duniani apewe mali kiasi chochote kile, hawezi kuwa na raha kama alivyokuwa Adamu alayhi salam aliyekuwa peponi. Raha ya hapa na hiyo ya peponi. Adamu kawekwa, lakini alikuwa yastauhish, anasikia kivumvu, upweke, mpaka Allah alipomuumbia nani? Hawa, mwanamke akamweka pale. Baada ya kumuumbia yule akamwambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haythu shi'tuma. Adam, kaa sasa na mkeo peponi, tulizana humo, mle raha zenu, maana raha mkiwa wawili. Lakini mtasema mimi wala sina haja ya mume kama hivi, huyu ni mgonjwa na chizi labda, ni maneno yake tu, anajifurahisha tu, au mimi sina haja ya mke. Hakuna hiyo, sivyo Allah alivyoumba. Sasa na kwa wanawake nao, sisi baada ya kuambiwa na Allah kwamba katuumbia wanawake ili tutulizane kwao, maana ndio kututuliza, hakuishia hapo, akasema tena huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah ametuumba sisi kutokana na mtu huyu mmoja, nafsi moja ambaye ni Adam, alafu akaumba kutokana na Adam akamuumba mke wake. Kwa nini amemuumba? Liyaskuna ilaiha, ili huyu Adam atulizane kwa yule mwanamke. Kwa hiyo wanawake wameumbwa wawatulize wanaume, wanaume nao watulizane kwa wanawake. Lakini maal asafi shadid, leo hakuna kutulizana, ni kuvurugana. Yule mumewe akija sema matatizo yangu hayo yanakuja, mume naye sasa balaa hilo linarudi nyumbani, yaani imekuwa tabu. Kwa nini? Mungu ni muongo? Allah ni muongo? Sisi tuna matatizo, wake na waume, sisi sote tuna matatizo. Sitaki kuzungumza mwenye matatizo zaidi nani. Sisi sote tuna matatizo, na matatizo yetu yanapatikana wapi? Twajua sana. Kuna watu wamekuja wakatutoa kwenye njia sirata mustaqima. Allah ndiye aliyekwambia wewe mwanamume oa, na ndiye aliyesema mwanamke aolewe. Akawaumba wanawake design tofauti tofauti na wanaume, ili mtu achague. Hakuna kulazimishana katika ndoa. Hata mzazi hajaruhusiwa, hana ruksa ya kumlazimisha mtoto wa kike mwanawe wa kumzaa. Mtoto kama sababu mimi huyu simtaki, ana sababu zake, huna ruksa ya kumwozesha nguvu, na hiyo ndoa haitaswihi na utakuwa na madhambi. Kwa hiyo Allah akawaambia wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowataka, mashiitum, mwatakao, muwapendao katika wanawake. Kwa sababu gani Allah asema hivi? Kwa sababu amewaumba. Ukitaka mweupe yupo, ukitaka maji ya kunde yupo, ukitaka mweusi yupo, ukitaka mrefu, mnene, sijui nini, wote wapo. Lakini Allah kwa sababu anatupenda ametuambia tuoane, lakini hakutuacha hivi hivi. Hizi ni rehma za Allah anatupenda, akaelekeza tuishi vipi ili raha ikolee, kusiwe na matatizo kwenye ndoa. Katuelekeza kuna vitu vimewekwa katika ndoa vinaitwa alhuququ zawjia. Alhuququ zawjia, haki za mke na mume. Allah ameziweka hizi kwa sababu gani? Ili ndoa iwe na raha zaidi. Kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana nani yake. Katuwekea Allah. Mume ana haki zake za kufanyiwa na mkewe, na mke ana haki zake za kufanyiwa na mumewe. Hapa napo pana masikitiko makubwa, waume hawajui haki za wake zao, wala wanawake hawajui haki za waume zao. Watu wameingia kwenye ndoa kama wanavyotaka wao. Hili ni jambo la dini, ni ibada, sheria hii, lakini watu waingia baadaye ndio kwatoka matatizo. Sasa kila mtu amlaumu mwenzake, lakini yote akhtau tariq fa adallu, wamepotea, wameikosea njia wakapotea. Allah kashaweka kila kitu, wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, kaleta kitabu, kila kitu kiwe, lakini kwa uhodari wetu na utashi wetu tumeacha, ndio tunakutana na hii. Mashekhe zangu hapa wote wawili, Sheikh Salmini yule pale, Sheikh nani, nikizungumzia nukta hii basi wananiletea hii aya hii, ma asabakum min musiba fabima kasabat aidikum, matatizo yote mnaoyapata hayo ni nyinyi wenyewe wala si Mungu. Ndoa sio kama ni mbaya. Ndoa wengine wanasema si ndoa ndoano, maneno ya kipuuzi tu. Ndoa ni nzuri. Wewe mwanamke usipokuwa na ndoa huna heshima yote. Wewe mwanaume usipokuwa na ndoa huna heshima, inakuwa kama uko uchi. Antu inasemaje la hunna, hebu nikumbusheni jamani, Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah anasema wanawake nyinyi wanaume ni vazi lenu. Maana ukiwa umeoa basi tayari wewe umevaa, kabla hujaoa uko uchi. Na kweli ukiangalia kila mtu anakuchezea. Na mwanamke naye ni vazi la mume, na mume ni vazi la mke. Mwanamke naye ambaye hana ndoa, watu wanamjua hana ndoa, hata vitoto vidogo akipita, anti alio mtoto wewe, hata kama ni mtu mzima, lakini kama yule mke wa mtu, yule mtu arudisha nani, umepata stara. Sasa kwenye ndoa, ili watu watulie, waishi maisha mazuri, lazima haya mambo yaliyowekwa ya kuifanya ndoa iwe nzuri yajulikane na yafanyiwe kazi. Lakini bado tuna masikitiko makubwa, wanaume walioingia kwenye ndoa hawayajui hayo. Yeye amepata mahari, ana nyumba yake nzuri, na basi akaingia kwenye kuoa. Wanawake nao twasema ndio afadhali wanafunzwa, lakini wanayofunzwa sio yale yaliyoelekezwa na dini pia, maana watafundishwa mengine, lakini haki za mume wake hazijui mwanamke. Wamejitahidi wanawake kuwashinda wanaume. Wakati wa Mtume, binti ataka kuolewa, mzee ataka kumwozesha binti yake, binti akakataa. Kina mama nisikizeni vizuri, na nyinyi mabinti ambao upo, akakataa binti. Wengine akiambiwa kuolewa tu tayari, maana ataka kuolewa, yani shida yake ni kuolewa tu, atiwe wanja na nini na nini, kumbe hajui balaa zilizomo kwenye ndoa. Kwenye ndoa huwezi kuingia vivi, ni msitu mzito sana, unataka una weledi. Yule mtoto kakataa, baba yake akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kule Mtume akamwambia yule binti, atii abak, mtii baba yako, kubali kuolewa. Binti anamwambia Mtume, nikubali kuolewa, sijui haki hata moja ya mume wangu. Amemaliza binti. Leo mabinti zetu tunawaozesha, jambo la kwanza ni lile jigauni refu la kunyanyua hivi, mambo ya israfu. Watu wanatafuta tutamnunulia sijui darizeni ngapi sijui za hotpot nini. Mtoto hajui chochote katika mambo ya ndoa, hajui haki za mumewe ni zipi wala haki zake kwa mumewe ni zipi, hajui.
Na hili litawakosti wote wawili, baba na mama wazazi, kwa sababu hawa ndio kungwi namba moja, ndio walezi wa huyu mtoto. Akenda akifanya madudu kwa mumewe, huyu akifanya madudu kwa mkewe, wazazi wataingia moja kwa moja, kwa sababu ndio waliopewa malezi na Allah. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wanawake wanakwenda kuwekana pale, kuna kitchen mada sijui nini, wanapeana mavyombo, walimu 17 kwa wakati mmoja, mtoto wetu anaenda kufundishwa pale. Sikudanganyana huko. Walimu, hakuna walimu wa shule hapa, watu wamesoma mambo ya nani ya walimu. Mwanafunzi afundishe eti siku 2 3 4 5 au wiki moja tu, tayari kashakuwa ni kashaelewa kila kitu. Wakati pale yeye mwenyewe kachanganyikiwa na mambo yale ya kuolewa, kuna haya na haya nini, eti anaenda kupewa elimu ya ndoa kwa wiki moja. Lakini haya Mungu hatuachi, kwa sababu watoto ni wetu na ametupa sisi. Yani kuna watu hawana watoto wanalia, wewe umepewa watoto wana, lakini wote hao hakuna hata mmoja anayejua haki za mumewe kwa mkewe, wala haki za mkewe kwa mumewe. Lakini dunia yenu mnavyojua mwaijua zaidi, kaanzia nasari, kaingia primary, kaingia sekondari, kaingia chuo, na umelipa mahela. Mwalimu hapa kumpa 1,000 tu tabu, mamilioni mangapi umetoa huko? Lakini one day tutarudi tu kwa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena thumma yunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakwenda kutuuliza yote. Allah hana haraka, ajua tu huyu nimempa miaka fulani itafika ataondoka, huyu nimempa miaka fulani atafika ataondoka, huyu nimempa, yani hata ukae miaka 100 na ngapi. Tena sisi hatuna umri mkubwa. Miaka iliyopita huko nyuma wenzetu, mtoto amekufa na miaka 200, mamake analia na babake, mwanangu ameishi umri mdogo miaka 200. Niambie wewe mwenzangu Maganga Nkusha na mimi hapa, miaka mingapi utaishi? Kudanganyana. Turudini kwa Allah. Tukimfuata Allah ndio tutafaulu mambo yetu, lakini tukimwacha basi nafasi ile anacheza shetani. Na kwenye ndoa zetu ukiangalia, anayetawala kwenye ndoa zetu ni shetani, kwa kuiga mambo ya kupiga mapicha, huyu apige na mtoto wa mjomba, mmeatoa wapi haya Waislamu nyinyi? Mmeatoa wapi haya? Mtoto wa kike ameparwa tayari, kashaolewa, ni mke wa mtu. Allah anasema wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna, wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao. Wewe unamleta cameraman, anakuja anamchukua, wengine mama mwenyewe mzazi na dada zake, hebu legeza macho hapo, fanya hivi, kamera anaangalia namna hii. Nyote nyinyi mna madhambi, nyinyi mtakwenda kusema mbele ya Mungu Subhanahu. Na baba mwenye nyumba ambaye ni arrijalu qawwamuna ala nisa, hili ukwepi. Ndoa ilikuwa nzuri kweli pale alipopigwa, alafu zile zile yule cameraman achukua zile zinaitwaje zile, anakwenda kuweka kule kwenye nani yake kuonyesha anavyopiga si nani picha vizuri. Watu wakija, si huyu si Zawadi huyu, huyu si nani huyu, kaziweka pale kwake. Wewe mwenyewe una raha kabisa. Hii hatutoki, hii itakwenda kutukosti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuigaiga tu. Juzi juzi msikia Sheikh wangu Nurdin Kishki kazungumza kwa hisia kali. Mtu kaja hapa kaozeshwa, kapiga kanzu vizuri, kaozeshwa hapa, nimekuoza nini? Basi watu watoka wenda ukumbini, kanzu haifai tena, mtu anakula suti. Kwani ukienda na kanzu kule milango haitofunguka? Anakwenda kuwekwa mtoto wa kiume hapa, mtoto wa kike hapa, watu wamejaa tele wanawaangalia. Ndio maana saa nyingine unasema mtoto wangu ana matatizo, hapati nini, kunapatikana aini pale. Tunawaumiza watoto wetu sisi wenyewe. Mtu ana watoto wanne hawajaolewa, wewe mtoto wako juzi tu mdogo tukaolewa, wewe fikiri mtu roho yake itakuwa nzuri? Mtu anaona wanangu mimi hawaolewi, wao wa mwenzangu waolewa. Mnawaumiza watoto wenu nyinyi wenyewe. Na hasa kina mama, utaona mpaka chakula pilau alopika imewekwa kwenye status. Maana mna nini nyinyi jamani? Ndio nini sasa? Mtoto kavichwa vizuri, kaekwa kwenye status, aonekane na nani? Kuna watu watoto hawana, kila siku wahangaika mpaka wafika kwenye ushirikina. Allah amekupa, baada ya kumshukuru Allah ukamweka mtoto katika mazingira, wamweka kwenye status, unaonyesha kina nani unaonyesha? Waislamu tuna matatizo sisi, yani kina anale tumekuwa ima twafuata upepo, bendera, tukile hili tutachukua, hata si wenyewe tutafakari, likile hili tumeiga, yani kazi yetu kuigaiga tu. Ndio maendeleo. Maendeleo gani? Upuuzi mtupu. Sasa kwenye ndoa kuna vitu vinaitwa alhuququ zawjia, haki za mume na mke. Watu wakitaka kuoana, kabla lazima Haya mambo yajulikane ili ndoa itulie. Watu wasipoyajua haya, ndoa haitotulia na madhambi yatakuwa ni mengi mno kwenye ndoa. Ndio maana mimi nasema ndoa zinakwenda kuwachoma watu. Tuanze na upande wa mwanaume. Ni kitu gani mwanamke anatakiwa amfanyie mwanaume wakishaingia kwenye ndoa ili ndoa itulie na mwanamke apate thawabu nyingi tu? Kitu gani? Ndoa ikishafungwa tayari vinavyofuata ni haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume. Jambo la kwanza kwa mwanamke ambalo anatakiwa amfanyie mumewe katika ndoa ni ataa, ni utiifu. Utiifu leo upo? Mtu amesoma na digrii 2, digrii 3, atakutii wewe mtu una darasa la 7 au na digrii 1? Utiifu haupo. Leo wanawake wanataka na wao watiiwe na waume. Wamekuja watu wakawavuruga hiyo haki sawa. Kwani nini bwana? Wewe umesoma, una elimu yako na nini? Kwa nini akutawale huyu? Hayo yanasemwa na mtu tayari mwanamke kashaingia, anamwacha Mungu wake na mtume wake, ana nikabu, ana jilbabu, ana kila kitu, aswali sala tano, anamwacha Allah. Uislamu si mavazi. Inna Allaha la yanzuru ila amwalikum na nini, ila suwarikum wa amwalikum. Allah haangalii sura zenu na mali zenu. Allah anaangalia fi qulubikum wa a'malikum, anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Wala hiyo sura kaeka mwenyewe, akitaka kukuvuruga sasa hivi akuvuruga. Kwa hiyo jambo la kwanza mwanamke anatakiwa amtii mumewe, twaa. Leo twaa hamna. Kulikoni? Wanawake wamekata kamba, watu wa biashara, watu na wao wachasharikaji. Wanaume hawakai nyumbani vizuri. Anaambiwa mwanamume, nataka nikafanye biashara, tayari kashakutana na shosti huko, kashakaa kwenye vibaraza, kashavurugwa, amesahau huyu mume aliyemtoa kwa nyumbani, alikuwa amekaa pale, akawapita watu wote, akakuchukua akakuleta nyumbani hapa, tulia, anakupa kila kitu. Tutakuja zungumza kama hupewi kila kitu, pia tutazungumza, tutapiga huku na huku. Anakupa kila kitu. Kuna watu wanaona kingine kila kitu anapata, lakini kashavurugwa. Mwanamke biashara babu, mume halali mpaka unyumba hapewi. Nataka hela biashara, kama unipe basi nipe ruhusa tu nikafanye biashara, hela nitapata kwa rafiki yangu, sitapata kwa nani? Hawa wanawake wa leo ni biashara tu, nyumbani kazi tu, nyumbani watoto. Almurabbi alhaqiqi, mlezi wa uhakika wa mtoto ni mama. Mtoto anaachiwa mfanyakazi, tabia zake huzijui, mila yake huijui, sio na nini. Wewe waondoka, wewe ni mtu wa biashara tu, mtumwa wa pesa. Mtoto hakuna wa kumlea, baba hayupo, mama hayupo, kaachiwa mfanyakazi. Mama anashasharika, watoto sijui wanalelewa na nani. Mtakwenda chomwa nyinyi kina mama nyinyi, nyinyi kina mama nyinyi. Maana mtu Mungu anasema nyote nyinyi walezi, ya ayuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, na nyinyi pia mnaingia ni walezi. Atalelewa na nani mtoto? Atalelewa na nani huyu? Unatoka asubuhi saa 12 unarudi saa 12 jioni, unauliza mtoto umempa maziwa? Wewe mtu akutoa makofi kabisa wewe. Unamuuliza mfanyakazi, mtoto umempa maziwa? Maziwa nini? Wewe una kazi gani? Mtu huyu namzungumzia ambaye mume wake ana kila kitu, angekaa pale, angekula, angekunywa, angeloge, lakini basi tayari kuna mashetani yashamvuruga. Mtii mumeo, mtii mumeo kama wewe ni Muislamu kweli. Maana Allah hili ameleta kwa waumini, kuna Muislamu na muumini. Uwe Muislamu alafu muumini. Leo watu ni Waislamu tu, lakini uumini haupo. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, muwe waumini wa kweli. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo mwanamume, arrijalu qawwamuna ala nisa, Allah anasema kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo huyu msimamizi ndiyo bosi, Bosi ataka atiiwe, sio wewe ambaye uko chini ya huyu akutii wewe huyu bosi wako. Hata kama amekupenda sana akawa yuko laini kwa unachosema, lakini angalia Mungu anasemaje, mtume wako anasemaje, dini yako inasemaje, na shungi lako hilo na nikabu yako na kila kitu. Uislamu ni vitendo baba. Kwa hiyo toa, limadha toa, kwa nini imewekwa toa? Ili kupanga vizuri ule utaratibu wa maisha, mambo yaende dunia nzima. Kama isingekuwa na utaratibu wa toa kwamba kuna mtu ndio kiongozi anatuiwa, ingekuwa ni faudha, ingekuwa hapakaliki hapo. Mpaka wanyama wana kiongozi, akinyanyuka safari, mpaka nyuki wana kiongozi wao, mpaka wadudu. We mwanadamu mwenye akili timamu, Allah amekuwekea kiongozi, hutaki. Lakini viongozi nao wenyewe nao siwo, nitafika huko kwenu. Viongozi wenyewe nao ndio waharibifu wakubwa, ndio wanaofanya wanawake wakaharibika. Mambo ni huku na huku, lazima nitakung'ota hapa hapa na nyinyi. Hii tu unaona viongozi wenyewe sio. Angalia watu waliohudhuria hapa, wanaume na wanawake, angalia hawa watoto wadogo tuwaondoe wote. Angalia wanaume waliohudhuria hapa na wanawake, kina nani wengi? Hii ni kuonyesha kwamba wanaume sio wanaume. Kila mahadhara utakokwenda wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wako bize sana, wanautumia muda wao vizuri kuliko wanawake. Ndio sababu ya wale kuharibika. Tutafika huko. Hapa nakuzungumzia wewe kwanza, utuiwe baba mwenye nyumba. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Allah anasema mtuiwe nyinyi wanaume, muwatii kina mama hawa. Maneno ya Allah haya na twaa imeletwa kwa ajili ya upatikane usalama, pasiwe na fujo kama tunavyoishi sasa hivi kwa amani. Rais huyu mmoja tu, Mama Samia. Wangekuwa wawili ingekuwa kizaazaa kimbembe, msingepata muda wa kukaa hapa, ingekuwa ni mabomu watu kuchinjana na nini. Lakini rais mmoja, tumekuja sisi na dereva wetu mmoja, imamu mmoja anaongoza. Wangekuwa wawili, huyu aswali hivi, huyu ingekuwa tabu. Hata Mungu wetu ni mmoja, walillahi almathalul a'la. Wangekuwa ni wengi Mungu, dunia pia singekalika. Ndio maana umewekwa utaratibu hii. Twaa hii ya mume kumtii nani mke kumtii mumewe ni kama twaa ya rais na raia wake, si twaa ya utumwa, si utumwa. Wengine wanawake wasema kuolewa ni utumwa. Maneno gani ya kipuuzi eti kuolewa ni utumwa? Wamefikia hapo. Unajua hii dunia bwana, lakini Allah kashamaliza kila siku, kila kitu. Ukiangalia katika Suratul Alaq, Suratul Alaq Allah anasema Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hapa sasa, kalla innal insana la yatgha. Kwa hakika kabisa, yani mwanadamu anachupa mipaka, anakuwa na kibri, anatakabar. Kwa nini? Araahu staghna, kujiona ana hela ya mboga. Maana hela ya mboga, wewe una utajiri gani? Kuna watu walikuwa tajiri kina Karun, wamezungumzwa kwenye Qur'ani, funguo zake zachukuliwa na punda za khazaini zake. Watu wana hela hao, hela gani? Araahu staghna, kwa sababu kujiona ana kiela cha mboga na kapewa na wewe Mungu. Lakini Mungu alafu anamalizia inna ila rabbika rujaa, ni kwa Mola, hakika ni kwa Mola wako marejeo. Utarudi tu, vyote utaviacha. Atakuulizia amri zake, je, ulizifanya? Hapo sasa ni wewe na Mola wako, huwezi kurudi tena huko. Na yote ameandika Allah, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekiandika kwa kukidhibiti, tumekidhibiti kwa kukiandika, hakuna kwa kutokea. Mtu anakuambia iqra kitabak, soma kitabu chako. Kule anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini. Tuache tukatoka kwenye mada. Kwa hiyo twaa, mwanamume anatakiwa atuiwe, yaani mwanamke anatakiwa amtii mume, akiitwa kwenye kitanda aende, asilete ngoja ngoja. Wanawake wangapi waitwa na waume zao waitikia mara saba, nakuja nakuja, sio kwenye kitanda tu, hata akikuita njoo mke wangu njoo, hata kama waosha vyombo, kwani hivyo vyombo vitaondoka, nyumba itaondoka?
Msikilize mumeo alafu rudi osha vyombo. Lakini nakuja, nakuja, au aongea na simu na shosti, aitwa na mumewe aongea na shosti mpaka mume akasirika. Smartphone nao zimekuwa ni balaa kwa wanawake sasa hivi na kwa wanaume pia. Mtu yuko kitandani achati, mke wake kajipara, kila kitu amsubiri yeye pale, jitu linaingia kitandani la chati na mtu mwingine huko nje. Alafu mwanamke naye akichati, mwanamke huyo hana adabu, wakati wewe ndio umelianzisha wewe. Wanaume kuona kwamba wao wamepewa ndio kutoa talaka, basi ndio wataka kuwadhalilisha wanawake. Wanawake msidhalilishwe bwana, mna haki. Tena kama mwazijua haki hawa hawasumbui kabisa hawa. Lakini kwa sababu na nyinyi hamtaki kusoma haki zenu, ndio maana mwasumbuliwa na hawa watu. Hakuna mume wa kumsumbua mwanamke kama anaijua sheria ya dini, hakusumbui hata kidogo, hata kidogo. Wala hawezi akakutoa ukaenda ukafanya biashara kule, hawezi. Ambia wewe umenioa mimi, kila kitu ni wewe. Hata kama mimi ni tajiri na pesa zangu nitatoa kwa hiari yangu babu, wewe kila kitu. Lakini anakusumbua wewe, unatoa hela zako. Sisemi kama mwe na roho mbaya, kusaidiana kupo. Kikosa basi naye sasa utakuwa unipenda vipi? I love you itakolea kweli? You I love you ni Sheikh Hamza kweli? Mimi nimeshow wewe na mapesa hapo, atakusema tununua dona leo. Kunipenda gani? Kuna wanawake hata mkununulia mume hata shati amnunulia alivyokuwa bakhili. Wapo wanawake ana hela, mumewe kiatu kimekwisha, hata kumnunulia kiatu pia mnunulie. Sijui zile hela zipeleka wapi sijui. Nyinyi nanyi mambo ni huku na huku, napiga huku na huku. Alafu mwisho kabisa tutajua mbaya nani. Naomba tu vile vidole sivitaki. Mtu ukiona anataka kutoka wewe toka tu. Maana na hii sana kwa wanaume. Kifanya hivi tayari kidole anataka kutoka. Sio na haraka gani? Naam. Kwa hiyo mwanamke ukiambiwa jambo na mume wako ambalo si la maasiya, mjibu mumeo. Na sio wamjibu huku umechukia, hiyo si twaa. Twaa unafanya jambo huku na raha nalo, umefurahika nalo, lakini sio afanya wenda, lakini hiyo si twaa, na Mungu anakuona. Kwa hiyo usimuhame mumeo kitandani. Jamani, wanaume wanahamwa vitandani. Wangekuwa wasema hapa, msiseme, zuieni tu. Mke amkimbia mume, hampi unyumba, anamuhama kitanda na chumba kabisa, inalala na watoto. Umeipata wapi wewe mwanamke hiyo? Inna lillahi. Mume huyu anayepita huko nje, anayewaona machangodoa, vimada vividani huko vimependeza, vina mahips, watu wanavaa skin tight zile nini, pengine mwenyewe ni mzuri kuliko wewe, ana nywele nzuri kuliko wewe, ndio unamfanyia mambo haya. Alafu baadaye akigeuka akishikwa huko, waanza kalogwa sijui nini ni wewe. Wewe mnyima mtu nyumba bwana. Katika kumtii mume, asiingie hapo nyumbani kwenu kwa mumeo mtu bila idhini ya mumeo. Wangapi wanasema mimi yule nimetoka naye mbali bwana, mmesoma naye mimi yule, ataingia bwana hapa. Wanawake hao, mimi yule simpendi, sitaki aingie hapa, yule ana tabia mbaya. Wewe kama unaona ana tabia nzuri, hata kama ana tabia nzuri, mimi sitaki aje. Hakubali. Mimi rafiki yangu kanisaidia sana, mbona kukuoa? Mtii mumeo, mwambie bwana, mume wangu asema usije, sababu sijui mwenyewe. Lakini atampa maneno mazuri, amuudhi mumewe. Angalia akili hizo. Usitoe ruksa ya mtu kuingia hapo nyumbani bila. Alafu pia kuna tabia hizi, hodi zikipigwa hizi, mume yupo, pana mume, pana mke, pana watoto. Yaani sasa tumefeli malezi hapa, namwacha mume na mke, naingia kwa mtoto. Lakini sababu nyinyi wanaume na wanawake, mama ndo mlezi namba moja. Hodi yapigwa, wa kwanza kupiga karibu ni mtoto. Hodi hodi hapa, mtoto tayari karibu. Si utovu wa adabu. Waliosababisha sio na adabu nani? Hivi kweli inapendeza hodi, baba na mama wapo, inapigwa hodi, anaitikia nani mtoto? Jamani, hebu semeni hii ni adabu kweli? Kama mnijibu na mimi nyamaza. Tukae hivi hivi. Ni adabu hii? Mtoto anaitikia hodi, kuna baba yake na mama yake, wao wamenyamaza, yeye ndo asema karibu. Ni adabu? Waliomfanya siwe na adabu ni nani?
Na pale nyumbani ikipigwa hodi tumtoe sasa mtoto, baki baba na mama, wa kuitikia nani? Ambaye hasa inastahili aitikie nani? Lakini wanaoitikia kina nani? Labda saa nyingine dume ni zoba nalo. Inawezekana hiyo. Maana kila kitu anaitikia basi, kila kitu. Sauti ya mke wangu ilivyokuwa nzuri, wewe ni aitikie jamani, isikie tu karibu, wewe mwenyewe kai. Na wanawake siku hizo wakiitikia hodi wanaitikia ile karibu, inatoa kama kuna tarkiki hivi. Si wanaisemaje si? Karibu wewe mzee, sauti inatolewa na mzee. Wanaume mnisame, maana hapa lazima hii ndio dawa, sio kuchekeshana tu. Hii ndio dawa, lazima iikolee kutokana na mambo yalivyo. Wasanii wanafunguka, wanasiasa wanafunguka, mashehe wanatakiwa wafunguke. Bila hivyo hatutofika, lazima tufunguke. Kwa hiyo kina mama ndio hivyo. Hii yote ni kuonyesha hii kwa mtu mume, yani kuonyesha ule umuhimu wa mume. Hata kufunga sunna, wewe mwanamke hutakiwi ufunge mpaka umuombe idhini mumeo. Wataka ufunge Alhamisi, Jumatatu, zile siku tatu zile za 13, 14, 15, wataka kufunga Arafa, wataka kufunga sijui Ashura, muombe ruksa mumeo. Kwa sababu gani? Usipomwomba ruksa, sengine amekuja atoka huko nje ashazuka. Maana tumeambiwa sisi na Mtume, tukitoka huko nje kumwona mtoto wa kike amekumaliza, basi usimtongoze yule, rudi nyumbani. Rudi nyumbani useme upewe mma, alafu utulie, yule shetani ametoka. Haya, mimi naja wangu tena nimekodi boda boda, wewe nipeleke nyumbani mara moja. Tayari nishaona mtoto amejaliwa, mtoto kanichanganya, narudi nyumbani je nitulizwe. Waja mke kwambia, mimi nimefunga. Wapige mwenye ndo anapokuambia nipe bwana, nipe hivi hivi. Mimi sasa hapo kwa mwanamke asijitambua ni ugomvi kweli, na mume naye ana haki ya kumwambia fungua, nitaenda wapi mimi nimezidiwa hapa, fungua. Mwanamke asijitambua hapo atasemaje? Mimi sifungui. Yani anaona kama ndo amridhisha Mungu, kumbe ndo anamudhi Mungu. Kwa hiyo ukifunga pia omba ruksa kwa mumeo, ni ibada hii. Lakini angalia sheria inakwambia hii kuonyesha mume ana umuhimu gani kwako unayetoka bila kumwaga mumeo nyumbani. Ukiambiwa kwani ndio nini? Sasa umeutakia nini Uislamu wewe? Kumbe Uislamu huutaki. Maana ukiwa ni askari umeshaandikishwa pale kila kitu, wewe ume na nini askari, hutaki kuvaa magwanda, wewe unataka kuvaa magwanda hutaki. Waambie uje saa ngapi hutaki. Sasa wajivua mwenyewe kwenye nani ule Uislamu. Huwezi kuwa wewe umemfanyia haki Mwenyezi Mungu kabla ya kumfanyia mumeo haki zake. Humtii mume alafu wasema waswali sunna, waswali tahajjudi, wafunga, muongo, wajidanganya, huna kitu. Naam. Twaa inaleta upendo. Nazungumzia, sitaki kwenda mbali sana. Twaa ndio inaleta upendo nyumbani. Mfano tu watoto wako wawili, mmoja anakutii, yani mmoja anakusikiliza, mmoja akusikiliza, utampenda nani? Utampenda nani? Wale wanaopewa zawadi, wafanyakazi bora, nini, si wale watiifu kazini. Na Allah mwenyewe asema waman yutii llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima. Twaa inaleta upendo. Ukitaka kupendwa na mumeo, ukonge moyo wa mumeo kwa kumtii mumeo. Lakini usipomtii mume inakuwa ni faudha, kama vile kuasi. Kuasi, labda kuna watu wameasi nchini, lazima itakuwa vurugu, watu wapata kama bomu na nini, watu wanapigana. Kwa hiyo na wewe umeasi nyumbani, ndio maana sikia watu wamegombana, watu wametokanana. Yote ni kwamba mwanamke kamwasi mume. Lakini na nyinyi wanaume, nanyi Mungu anasema fa in ata'nakum fala tabghu ilayhinna wasila, wakishawatii basi msiwatafutie visababu. Saa nyingine wanawake wanawatii wanaume, lakini wanaume wanawafutia visababu vya ovyo ovyo tu, mpaka watoto watu wanaingia kwenye matatizo. Mnasababisha nyinyi. Ukitaka kutiiwa basi muamrishe mtu kitu kinachowezekana mtu anachoweza kukutii. Saa nyingine mtu anamwamrisha mkewe mambo maajabu. Naam. Jambo jingine, mwanamke anatakiwa muhudumie mumewe. Huduma kwa mteja. Hapo ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Haya, wewe uko huko sokoni, sijui uko itwaje, Buguruzwa, sijui Buruguzwa, sijui wapi huko, utamhudumia saa ngapi huyo mumeo? Asubuhi watoka huko mzigoni, mfanya biashara mpaka jioni, utamhudumia saa ngapi mumeo? Na ukirudi hata akitaka unyumba umechoka. Ni tofauti na pale mwanzoni ulikuwa uko nyumbani. Anaona kabisa mumeo kwamba kiwango ninachopewa cha mambo sicho, unamsababishia atoke nje. Sasa sio ukasema sio mcha Mungu, sio hamna, kuna visababu. Ndio maana Mungu akaja akatuwekea nani hizi istighfari na nini. Hata mcha Mungu pia akosea. Sio kama mtu ni mcha Mungu basi ndio akosee mia mia. Mungu akuumba mtu wa hivyo. Mitume wenyewe wamekosea huko. Mitume kuna kina Yunus, Muhammad kalaumiwa na Mwenyezi Mungu na aya ngapi? Anamwambia pale, anamwambiaje? Afallahu ank. Allah amekusamehe, lakini kwa nini adhinta lahum, umewaruhusu? Askalama abasa watawalla. Kina Yunus huko mpaka wakaingia kwa wakaliwa na nani wakamtoa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min baba yetu Adam, walaqad ahidna ila adama min qablu nini nini fanasi. Kwa hiyo hakuna alkamalu lillahi wahda. Musa alimtia mtu ngumi akamuua. Alimtia mtu ngumi akamuua, alafu kuna mtu akawa kimbia, kuna mtu akaja akamwambia bwana kimbia, toka hapa, watu wanakutafuta wakuue. Akatoka sema rabbi najini. Kwanza alisema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, nisamee, nimeidhulumu nafsi yangu, nimeua. Faghafara la. Akatoka sema rabbi najini min alqaumi dhalimin. Sasa usimsababishie mwanadamu mwenyewe ndio huyo, kullu bani adam khata, wanadamu wote wanakosa. Sasa wewe usisababishe akosee. Wewe unamnyima unyumba aende wapi?